Ombi langu ni kwamba AMCOS ya Bukondo sisi ni wakulima, tena wakulima wakubwa wa pamba. Kwa kweli sisi wananchi ama wakulima wa AMCOS ya Bukondo kata hii tumelima pamba yetu tangu mwezi wa 6, hatujapokea pesa. Takri sasa hivi tunadai milioni 62 na kitu. Wananchi tunahangaika, hatutajipa hata kilimo hiki sasa kunategemea kwamba huenda sasa watu tutakwenda kuferi. Maana yake nguvu zetu ambazo tungetegemea kwamba tuanze kilimo sasa kujiandaa, hakipo, pesa haipo. Nikuombe, mimi najua tu kwamba takribani afisa ushirika kilimo anajua nazo taarifa na wengine wa ngazi ya wilaya wanazijua, lakini mimi ninakuomba nikutume sasa kwa mkuu wa mkoa, ndiyo hatuna nguvu. Na sasa ikishindikana basi mpaka sasa sisi wanategemea wakulima hawa waandamane mpaka kwa mkuu wa mkoa, na wamenituma kwamba Jumanne kwamba wao wataanza maandamano kwenda kwa mkuu wa mkoa, maana wamechoka kusubiri.
Lakini hatujaribu. Hii nafikiri tunabidi tulipeleke mbele. Wala msianze kwa kuandamana. Unajua maandamano ni mazuri, lakini unaweza kubaitazari kwa umri wangu na wakwako huu ukafika barabarani huko alafu likabadilishwa kwamba wao wanaambatana au wanaandamana wanataka kupindua serikali. Kipigo chake itakuwa kikubwa mno. Kwa sababu mtu anaweza akasema kwenye kutoa taarifa ya polisi, anasema wako barabarani na wanataka kuchukua nchi yao. Utakuja kuchukuliwa kwa mazingira magumu sana. Kwa hiyo naomba mtupe nafasi tuongee hili tulipeleke kwa vyombo vinavyohusika. Msiingie barabarani kwanza ili hela yenu iletwe kwa utaratibu wa serikali. Tukiingia tu barabarani yanaweza yakatokea yote ya kutokea na mtu akapanda cheo. Wewe amekuvunja nyonga lakini yeye amepanda cheo kwamba alizuia vurugu barabarani, kumbe ulikuwa unadai hela yako milioni 60. Kwa hiyo ninachoomba msiende kwenye maandamano kwanza. Tumwambie DC na RC kwamba wale watu wanadai hela yao na AMCOS ni ya kwenu hapo hapo. Sasa AMCOS wale watueleze vizuri ile pesa imekwenda na nani ili muweze kulipa pesa yenu.